Maandalizi ya timu yetu yako vizuri. Mechi ya leo ni ngumu kiukweli, tunakutana na Mbeya City, ni kama fainali, sababu TMA na Mbeya City huwa zinakuwa mechi ngumu. Kutana mechi tatu, tunaweza kushinda mechi moja na tupata sare ya mechi mbili. Hawajawahi kutufunga hata mechi moja. Kwa hiyo sisi tumejiandaa vizuri kwa hali na mali tuweze kupata matokeo. Tumetoka kanda ya Ziwa, tumetoka kupoteza mchezo mmoja, lakini tumerudi na pointi tatu kwenye mechi mbili tulizozifuata kanda ya Ziwa. Tumerudi nyumbani sasa. Naamini mwalimu aliona mapungufu yaliyotokea katika mechi iliyopita baada ya kupoteza mchezo wa goli 2-1, ameenda kwenye uwanja wa mazoezi kafanya marekebisho makubwa. Mechi hii mimi naamini tutapata matokeo kwa 100% sababu tumerudi nyumbani, lazima tutumie uwanja wetu wa nyumbani na si vizuri. Kweli lazima tuingie na tahadhari. Mara ya mwisho tulipata sare na Polisi, lakini tulijiwekea malengo kwenye raundi ya pili. Malengo tulijiwekea ambaye ni tukipoteza sana tupoteze basi pointi 6. Mpaka sasa hivi timu ishapoteza pointi 4 katika malengo tuliyojiwekea. Naamini kwa sababu tuliweka malengo, mimi naamini hatuwezi kupoteza tena kwa sababu tayari zishapotea pointi 4. Tukipoteza tena maana tutakuwa zimetutoa nje ya malengo, na si walimu inabidi tujitafakari na kujitathmini kwa nini imetokea hivyo. Ndio maana tumejipanga kihalisia na kujipanga kweli kweli. Mimi naamini matokeo mazuri leo yatapatikana kwa hali na mali. Namshukuru Mwenyezi Mungu, hali kwa wachezaji kwa ujumla iko vizuri. Kipa wetu tu ambaye alikuwa ni namba 1 alipata matatizo ya kufiwa na mwanae kwa alisafiri, naamini ndio mtu ambaye tutammiss kwenye timu, lakini wachezaji wote hali zao ziko nzuri vizuri. Naamini wako tayari kwa game na watafanya mapambano ambayo yanastahili. 100%. Ndio maana mechi ya leo ni finali, kwa sababu wanasema anayekuwa mbele yako inabidi ujitahidi upambane naye ili uweze kumshusha. Mbeya City yuko juu yetu ana pointi 38. Sisi tuna pointi 34. Tusipomfunga ili tusogee, naamini malengo naye atakuwa hakuna katika malengo tuliyojiwekea. Lakini mimi naamini tutafanya vizuri kwake ili tupate kusogea. Kwa hiyo mechi ya leo ni kama finali kwetu sisi.
Neno kwa Arusha.
Neno kwa Arusha nawakaribisha. Tunaenda mikoa ya watu tunaona. Tumefungwa na Stendi juzi, lakini mashabiki ilikuwa ni chachu kubwa sana ya kusababisha sisi tupoteze kwa Stendi. Kwa hiyo tunawakaribisha sana waje kwa wingi kwenye uwanja wetu wa Sheikh Amri Abeid, watupe support iliyotukuka na support kubwa. TMA ni timu yao. So tunakuja tunaziona tu timu za watu, inakuja Coastal Union inatoka Tanga kuja kutumia uwanja wetu. Na wakati hata sisi tuna timu ambayo inaweza ikafanya vizuri, ikasogea na tukawa na sisi tuna timu Premier League. Kwa hiyo support yao ni muhimu sana kwetu ili timu yetu isogee na